Sasa tuzamie mada yetu ya leo. Tunazungumzia maswala ambayo yanawahusu wazee na hata pia vile vile maswala yatakayowahusu watoto, kwani hapa studioni leo tunao wageni kutoka Wizara ya Leba humu nchini, idara inayosimamia maswala muhimu tu ama maswala endelevu katika jamii. Na upande wangu tuna wageni aina mbili, maanake upande wangu nina wageni na pia mwenzangu Hassan Mugambi atakuwa anafululiza na maswali mengine kwa wageni wake wengine wawili, lakini kwa hivi sasa niwatambulishe tu Bwana Philip Wapopa yuko pamoja nasi hapa studio, ambaye ni kaimu naibu mkurugenzi idara ya watoto katika huduma za watoto humu nchini. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Vile vile tunaye Bwana Lisel Mogaka ambaye ni naibu mkurugenzi vile vile maswala katika idara ya maswala endelevu katika jamii, maarufu wanasema wenyewe social development. Karibu sana katika studio. Nafikiri moja kwa moja tumekuwa tukisikiza hapa na pale, mara nyingi huwa ni lalama lakini hatujafahamu umuhimu hasa wa idara hii, shughuli zake ni zipi ndani ya Wizara ya Leba inapokuja masuala ya wazee, masuala ya watoto ambao wanahitaji kuhudumiwa kutokana na umri wao, kutokana na changamoto wanazopitia katika jamii kila sehemu walioko. Tueleze zaidi kuhusiana na idara hii kwanza.
Asante sana Nimrod. Idara ya watoto katika hii nchi, sisi tunaangalia haswa haki za watoto na pia ulinzi wa watoto, kuhakikisha kwamba watoto wote katika hii nchi wanapata huduma bora na watoto wanaishi katika hali ambayo inawafanya watoto ambao wataishi na kupata zile haki zao haswa ya kimasomo, ya kiafya na mambo kama hayo.
Tunapozungumzia watoto, je, tunajumuisha watoto wote katika jamii, ama kuna watoto spesheli, kuna watoto maalum ambao wanahitaji haswa kuangaziwa ama kushughulikiwa na idara hii?
Kwanza tuanze na katiba ya Kenya. Ukiangalia kipengele ya 260, hiyo naweka wazi mtoto ni mtu yoyote aliye chini ya miaka 18. Pia tuna sheria ya watoto ya mwaka wa 2001, pia inafafanua mtoto ni mtu yoyote aliye chini ya miaka 18. Sasa sio sisi hatupakui watoto. Mtoto ni mtoto na kila mtoto ana haki yake, akuwe ana ulemavu ama kitu yoyote, mtoto ni mtoto.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Bwana Mogaka, katika idara hii ya watoto ama tunayosema social development vile vile, na inaangazia tu watu aina tofauti ambao wanahitaji mahitaji muhimu ili kuendeleza maisha yao kawaida. Kitu gani kilipelekea kubuniwa kwa idara kama hii?
Labda kwa ufupi nikueleze kazi, majukumu hasa ya idara hii ya ustawi wa jamii. Kwanza tunajishughulisha na sera za kuwawezesha binadamu kwa jumla waweze kuishi katika hali nzuri, hasa wale ambao ni wachochole, wale hawajiwezi, wale hawana nguvu, hasa za kiuchumi. Na pia tunashughulikia wale ambao ni walemavu na hali ya ulemavu. Pili, tunashughulikia mafunzo ya wale ambao wamekumbwa na ulemavu. Pia kuna sera ambazo zinahusisha wazee na uzee kwa jumla. Kuna ustawi na maendeleo ya jamii kwa jumla. Pia kuna kule kuhamasisha jamii waweze kuchukua majukumu mbalimbali katika kujistawisha wenyewe. Wanakuja pamoja, wanaungana kwa minajili ya kuboresha maisha yao. Kuna kule kusajili vikundi mbalimbali vya kijamii ambapo wananchi wanaungana pamoja, kuja pamoja ili wajisajili pamoja, waweze kusuluhisha shida ambazo zinawakumba wao wenyewe. Pili, samahani, pia tunajihusisha na familia kwa jumla. Kuna sera za family protection and promotion na social assistance katika ule usaidizi vile tunavyosaidia jamii. Ukiangalia katika hizi pesa tunazopea wazee na walemavu, sisi katika tukiwa Nairobi kazi zetu ni kupitisha sera tu, lakini wale ambao wanaendeleza wako pale pale mashinani. Kwa hivyo katika kila district pale mashinani tuko na afisa wa ustawi wa jamii ambaye ndiye anafanyia wazee usajili na walemavu kuhakikisha kwamba wanastahili kuingizwa katika huo mradi.
Naam. Ili kuwaorodhesha na kadhalika.
Yeah.
Bwana Mogaka, ukiangalia neno ustawishaji ni neno ambalo bila kuwa na ufadhili ama fedha ni neno ambalo litakosa mwelekeo ama litakosa maana. Sasa nataka tuzungumzie aidha fedha zinazohitajika katika kuweza kuimarisha maisha hivi vikundi vya watu ambao ni watu muhimu katika jamii ulivyotaja. Je, muna orodha kamili mpaka kufikia sasa ya watu ambao mnawashughulia katika idara hii ambayo unasema ni ya ustawishaji katika jamii? Kwanza tukiangalia wazee, na unapozungumzia wazee ni umri gani? Najua mwenzako hapa amezungumzia watoto walioko chini ya umri wa miaka 18, lakini wazee umri gani? Halafu walemavu pia, je, mmeweza kuwaorodhesha? Na mnapowaorodhesha mnaangalia ni mahitaji gani yao walionao muhimu, ndiposa muje kufikiria masuala ya bajeti na fedha ambazo zinawafaa kwa kila mwaka ambao mnawapa fedha
Pale mwanzo kule pale awali kabla ya kuanza kusajili wazee ambao wako miaka 70 na zaidi, palikuwa na kigezo ambacho tulikuwa tunasajili wazee ambao wako miaka 60 na zaidi. Lakini nikifafanua kwamba uzee unaanzia kuanzia miaka 70 kwa miaka 60 kuendelea juu. Lakini wale ambao wananufaika kwa hivi sasa waweze kufadhiliwa kifedha ni wale ambao wako na miaka 70 na zaidi. Yeah. Kwa jumla tukijumuisha wale ambao ni walemavu wale tunahudumia sasa hivi ni 47,000 kote nchini.
kote nchini, ambao angalau mna orodha yao.
Tuko na orodha yao, wamesajiliwa rasmi.
Naam.
Halafu
Na kwa walemavu pengine tufahamishe watazamaji ni kwamba ni tofauti na wazee na watoto, kwamba hawa mnajumuisha wote kwa ujumla, iwe ni walemavu, watu wanaoishi na ulemavu, kwamba ni wazee, watoto na hata vijana,
hivyo ni hivyo tu vile unavyosema. Lakini kuna vigezo ambavyo pia vinatumika katika kuwasajili wale ambao hawajiwezi kabisa. Kwa Kiingereza tunasema those with severe disabilities. Yeah. Kwa sababu unaweza kuwa mlemavu labda mkono na kawaida, lakini huwezi kustahili kupata hizo fedha. Yeah. Na wazee tukijumuisha wote ni kama milioni 1.3. Yeah.
mkiwajumuisha wote pamoja na watoto.
Huyo pamoja na watoto.
Naam, nitakuja tuzungumzie masuala ya bajeti na fedha wanazopata. Maanake saa nyingine imekuwa malalamishi kwamba aidha fedha zinawafikia, mara nyingine zinachelewa, ama mbinu mnazotumia kuwafikia ama kuhakikisha zinawasilishwa pengine huwa ni mbinu ambazo hawajapata utaratibu mzuri. Mtazamaji, tunazidi kuzungumzia ama kulipa swala la masuala ya ustawishaji wa jamii, safari hii tukiangazia tu hali ya wazee humu nchini, hali ya watu wanaoishi na ulemavu na vile vile watoto. Tupe maoni yako na mchango wako vile vile, nakukumbusha kwamba tutakuwa na mwenzangu Hassan Mogambi pia akizamia swala hili hili papa hapa studio.